Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Katavi katika kipindi cha kutia nia kuchukua fomu na kurejesha kwa ajili ya uchaguzi imefanikiwa kuwahoji watia nia wabunge watatu na udiwani wawili kutoka chama cha CCM na Chadema baada ya kubainika kujihusisha na utoaji wa rushwa kwa wajumbe ambao wanahusika kupiga kura za maoni. Naibu mkuu wa TAKUKURU Faustine Maijo amewaeleza wanahabari kuwa wamebaini kuwepo kwa changamoto kubwa ya wimbi la watia nia kutoa rushwa ya fedha.
Baada ya TAKUKURU kujiridhisha katika tuhuma hizo, tumefanikiwa kuwahoji baadhi ya watiania ambao ni watiania wabunge watatu na watiania udiwani wawili, na katika eneo hili uchunguzi unaendelea. Endapo itathibitika, watuhumiwa hawa watashtakiwa au watafikishwa mahakamani, na pia yatatolewa maoni kwa uongozi ambao ni uongozi wa vyama husika, wale ambao watafanya shughuli ya uteuzi. Kwa hiyo zoezi hilo tunaendelea nalo na taarifa zinatolewa kwa viongozi wa vyama kwa ajili ya kuchambua kama makatazo yalivyotoka, mmekuwa mkiyasikia mara kwa mara, na sisi tunayafanyia kazi na tunatoa taarifa kwa ajili ya watu ambao wanaenda kinyume na maelekezo pia na sheria.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi milioni 1 zilizorejeshwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MUWASA baada ya Aidani Kayenge aliyekuwa mwajiriwa kutowasilishwa makato yake ya michango ya kisheria aliyokuwa akikatwa katika mshahara wake kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020.
Baada ya uchunguzi huu kukamilika, TAKUKURU mkoa wa Katavi imefanikiwa kuokoa kiasi hicho cha fedha milioni 1,823,000 ambazo leo atakabidhiwa mtumishi huyu mbele yenu, ambazo pesa hizo zilikuwa zimechukuliwa bila kufuata utaratibu na hazikupelekwa kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii kama ambavyo tunafanyiwa watumishi wa umma.
Watu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi wanafanya kazi kubwa sana. Mwanzoni wakati napata wazo la kuja huku nilikuwa naogopeshwa na watu ambao nilijaribu kuwashawishi walisema yani hata kama unaenda uwezi kupata haki yako. Lakini kama mnavyoona wamepambana kwa hali na mali, ni kwa muda mfupi tu. Nimekuja hapa mwaka huu huu, lakini kwa muda wa miezi 3 tu hii nimesaidiwa tayari, haki zangu nimezipata.
Subscribe Mwananchi Digital.